Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu, hawa ni mabosi zake. Na hapa bwana Juma Lokole naona leo kaamka nao. Hapa naona kaposti picha la kibabe sana ambalo linamuonesha Diamond Platnumz akiwa na mrembo wake mwanadada Zuchu. Wengi wanasema kwamba hawa watu bwana hawana mahusiano ya kimapenzi bali ni wameamua kutembea na upepo tu, kwa sababu Watanzania wanapenda kuona vitu kama hivi vya mapenzi mapenzi, au sio? Lakini kuna wengine ambao wanaamini kabisa kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano, na hapo hivi ni kutokana na ushahidi kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond Platnumz lakini na Zuchu, akiwemo Baba Levo waga anathibitisha hilo, kina Aristote wanathibitisha hilo, Juma Lokole anathibitisha hilo kwamba bwana hawa watu ni wapenzi, japo familia ya Diamond Platnumz haijakubali, akiwemo Mama Dangote, lakini vile vile dadake Diamond Esma Platnumz, wao wanasema hawa watu hawafahamu kama ni wapenzi, ila wao wanafahamu ni mtu na bosi wake. So Juma Lokole hapa kaweza kuposti hilo picha, alafu anakuja na kusema kwamba anasema kwamba kata simu wewe, anasema nipo site mimi, kata simu wewe, mimi nipo site. Huyu akaja akasema kwamba hawa watu wanapendana astari, anasema mimi mpaka naumwa huku jamani, kwa sababu kwamba yani unishinde mimi, anasema mimi wananimaliziaje mabando yangu, kwa sababu kwamba mimi sasa bando langu linaenda kwa hawa watu tu. Mwingine akaja akasema our Jay-Z and Beyonce, kwa sababu kwamba sasa wale wa Alia hivi yeye hana wivu jamani. Alafu akasema mimi napita tu, kwa sababu kwamba anajali pochi, ukizingatia hakuna wa kuolewa naye, kwa hiyo anachokijali yeye Alia ni pochi, kwa sababu kwamba love them lots. Mwingine akaja akasema Zuchu anaonekana kadata kichizi kwa mwamba. Au mwingine akaja akasema mno, sasa kwamba lakini mimi kwa kweli nimewachoka. Au mwingine akaja akasema na wewe hata wakujui, kwa sababu kwamba hawa hawanogi kiukweli. Anasema msemo kweli ni mpenzi wa Mungu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo raha ya mapenzi na Diamond Platnumz pia kadata wamedatiana wote. Anasema ashaambiwa deka maizuchu wangu, so baby girl kadeka kweli kweli. Mwingine akaja akasema na kwa interview liliaga akisema yeye haezi date na bosi wake. Anasema walete pia hiyo clip waunganishe kama ya Isa Azam. Mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole wako Paris ama? Huyu akaja akasema washarudi kwa sababu kwamba wameingia leo Tanzania. Mwingine akasema kwamba mtu na bosi wake huyo, mtu na bosi wake huyo. Kwa sababu kwamba hayo makengeza ayageuze vizuri, atazalishwa kama wengine tu. Kwamba atazalishwa kama wengine tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu ndio anadeka hivyo jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ni yule demu, Zuchu ni yule demu ma ex wako wakikuona naye wanakucheka. Ukitaka kumweza ex wako toka na demu mkali kuliko yeye, lakini sio demu aliyofubaa, yeye ni mkali. Ikiwa anamaanisha kwamba jamani, hapa acha tu nisitafasiri. Kwamba kiachana na mwanamke alafu ukawa na mrembo kama Zuchu, basi wale maex zako wakikuona na Zuchu wanaanza kukucheka kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz mahusiano yake alikuwa kule nyuma. Alidate na Zari Boss Lady ambaye ni watu wanasema ni mzuri kuliko Zuchu. Akadate na Tanasha Donna Oketch, watu wanasema ni mzuri kuliko Zuchu. Lakini vile vile akadate na Hamisa Mobetto, watu wanasema ni mzuri kuliko Zuchu. Wema Sepetu mzuri, Penny mzuri, Jokate mzuri, hivyo yani Wolper mzuri, Ntezekieli mzuri, yani kila mmoja anasema kwamba hakuna ex wa Diamond Platnumz ambaye anazidiwa uzuri na Zuchu. Kwa sababu kwamba kadri mnavyozidi kusema hawaendani ndio kadri penzi lao linazidi kupamba moto. Mwingine akaja akasema kwamba Simba anawaambia mwingine akaja akasema kwamba nisijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu, mtamaliza Yasini mie kupendwa ndo jadi yangu. Mwingine akaja akasema kwamba lilia nyota na sio uzuri.
Anasema Zuchu ana nyota na sio uzuri. Kwa sababu kwamba nakubaliana na wewe kabisa. Jamaa hapa kadata kwa nyota ya Zuchu, mtoto anakuwa faster kuliko matarajio yao. Kwa sababu kwamba Esma Kani wapi dada? Yakaja akasema huyo penye ako na hara. Kwa sababu kwamba sijui watu hawana mabando ama wamehamia FB. Diamond Platnumz akichafua hali ya hewa, utaona comments kama 1000. Anasema kwa dakika 10 tu, sasa hivi sioni tena. Mwingine akaja akasema mara hii watangoja sana achafue, maana mtoto wa Kizanzibari akamteka. Kwa sababu kwamba yani macho yangu yapo kwa Harmonize na Kajala Masanja, mtanisamee tu jamani mimi. Mwingine akaja akasema kwamba na mimi pia ni Harmonize na Kajala Masanja ndo kapo yangu. Wengine hawa wanatapatapa. Kwa sababu kama yupo na mtoto Esma vile, anasema Diamond Platnumz usitufanyie hivyo, hebu tusimamishie Instagram kama tulivyokuzoea. Mwingine akaja akasema kwamba fire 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 we. Kwa sababu kwamba ndo kajikaza mwenyewe Zuchu kaweka pose ka. Mwingine akaja akasema kwamba tupo site jamani ara. Kwa sababu kwamba Zuchu endelea kuninyoshea Team Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi ananinyoshea maana Mama D na Mama NJ vijana wenzie warokosa bahati. Mwingine akaja akasema kwamba afadhali hao walikubali kuachika, sio kama huyo wenu kila siku kuprove a point. Kwa sababu kwamba kwetu wa kwetu mlisema mzee, anasema kweli huruma kwa vijana jamani. Mondi Nuksi anasema naye ajipe muda tu, asiye tunalea watoto tu jamani. Eti nasikitika huku nacheka. Kwa sababu kwamba sasa hivi hatustui tena wala hatustuki tena timu nani. Anasema kwamba Zuchu kashika usukani. Mwingine akaja akasema kwamba msusu wa kujitegemea anazunguka kila sehemu ya Dar es Salaam. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.